Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo hii tumetembelewa na daktari anayewakilisha wahadhiri au vyuo vikuu vya Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Thea Nshala. Dr. Thea ni dokta ambaye amebobea katika masuala mbalimbali ya kisayansi na kijamii, lakini pia ni daktari ambaye amekuwa akitoa mchango mkubwa sana katika Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Tunafahamu kipindi hiki madhumuni yake hasa ni kuwaleta viongozi ambao wanaweza wakaeleza Watanzania ni nini wanafanya, lakini kuna watu mnatamani mwafahamu. Hata kama ulikuwa umfahamu, basi leo umfahamu Dr. Thea kama ni champion anayetetea haki za wanawake, vijana, watoto na hasa wasichana walio katika vyuo vikuu. Karibu sana Dr. Thea Nshala.
Asante sana.
Dr. Thea Nshala, wewe ni mhadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali na mwisho wa siku ukatoka kwenye kufundisha vyuo vikuu ukaamua kuwawakilisha wahadhiri wenzio katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza ukatuambia ilikuwaje safari yako ya kufika bungeni?
Asante sana ndugu Sophia Mwakagenda. Labda niseme tu safari ya kuja bungeni ilianza muda mrefu. Mimi toka 2005 nilishawahi kugombea, wakati huo ni mwalimu tu nafundisha vyuo vikuu Mkwawa University. Niligombea viti maalum kupitia Ruvuma kwa sababu natoka Ruvuma, lakini bahati mbaya kura hazikutosha.
Ndio.
Lakini nikaja nikagombea tena 2010, kura hazikutosha. Nikaja nikagombea 2015, kura hazikutosha.
Ndio.
Lakini 2015 niliingia upande wa nafasi za vyuo vikuu na kura kutosha.
Ndio.
Sasa 2020 nikaingia tena kwenye kugombea baada ya kustaafu nikitokea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora.
Vyuo vikuu.
Kwa hiyo nikaingia kule, bahati nzuri kule Ruvuma mimi nikapita bila kupingwa. Na nilivyokuja Dodoma inshallah nikafanikiwa kupata nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo tu, nimemshukuru Mungu kupata nafasi hiyo kwa sababu wakati wote nilikuwa nasikia, na hasa baada ya kuwa mkuu wa wilaya alafu kuwa ras, nikaona natosha kumbe kuwa mwakilishi.
Wa wananchi.
Lakini eneo ambalo ningeweza kufanya kazi zaidi ni hilo eneo la vyuo vikuu, kwa sababu nilikuwa ndio nafundisha vyuo vikuu. Hata baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya nimetokea vyuo vikuu, ndio nikawa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo bado nilikuwa napenda niwe mwakilishi wa vyuo vikuu. Hata baada ya kustaafu kama katibu tawala wa mkoa wa Tabora nilirudi vyuo vikuu kufundisha. Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi.
Sawa sawa. Ulipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, unajua rais anapokaa Watanzania ni zaidi ya milioni 60 plus. Then akakuona wewe unafaa. Ulijisikiaje na hiyo safari ilikuwaje na kazi yako ilikuwaje?
Kwanza mimi mwenyewe nilichukua kama wazungu wanasema surprise. Kwa sababu tulikuwa kwenye workshop Morogoro, lakini tukaambiwa kwamba tutakuwa na ugeni pale Mkwawa wa waziri mkuu, wakati huo alikuwa Mizengo Pinda. Basi tukaahirisha ile semina, wachache tukaruhusiwa kuja pale. Tulipokuja pale tunasubiri kumpokea, mara nikapata simu kutoka kwa ndugu zangu, anambia hongera mama mdogo, mwingine anambia hongera mama, hongera shangazi. Nikasema hongera ya nini? Akasema unakuwa mkuu wa wilaya Kyela. Nikasema hebu acheni utani. Basi baadaye of course ilikuwa ni shock why simu nyingi unajua. Lakini baadaye alivyokuja waziri mkuu amehutubia mle ndani ya holi pale chuo kikuu, watu wamekusanyika. Baadaye akasema hata hiki chuo kikuu Mheshimiwa Rais anakitambua, wakati huo ni Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio.
Na humu ndani amemteua Thea Ntara kuwa mkuu wa wilaya. Sasa sijui ni wilaya gani ndio pale. Basi mimi nikaona kumbe ni kweli, nikainuka na kushukuru. Kwa hiyo kuanzia pale nikangoja kwenda kuapishwa Mbeya mjini na Mheshimiwa marehemu Kandoro akatuapisha. Basi nikaanza kazi kule Kyela.
Kyela. Kyela. Dr. Thea, tunafahamu kabisa kwamba changamoto kubwa sana za wanawake ni mfumo dume ambao nafikiri wanawake wakiwa viongozi hawawezi. Lakini baada ya mapambano ya muda mrefu leo tuna rais mwanamke, tuna spika mwanamke, tuna katibu mkuu mwanamke, tuna wewe unawakilisha vyuo vikuu mwanamke umeweza kuwawakilisha. Unasemaje juu ya mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla wake katika mapambano ya kutafuta uongozi?
Mimi naona sasa ifike wakati tena sio kupambana sasa hivi. Yaani sasa hivi tusiangalie kwamba huyu ni mwanamke huyu ni mwanamume. Yaani sasa hivi mtu mwenye uwezo aingie kwenye uongozi.
Apewe.
Hicho Na nilizungumza wakati ule, kwa mfano tumemchagua spika. Waliniuliza waandishi wa habari, umeonaje? Nikasema yule hatukumchagua kwa swala la mwanamke, tumemchagua kwa sababu ni mtu mwenye uwezo. Tukianza tutakuwa tunarudi nyuma tulikotoka, lakini sasa hivi tunamchagua mtu mwenye uwezo.
Tulikotoka.
Kwa wakati ujao tupate president mwanamke, waziri mkuu mwanamke, spika mwanamke, tutaangalia uwezo, lakini sio sasa eti lazima awe mwanamke.
Mkuu wa majeshi.
Sasa hivi tutakwenda kwenye kuangalia uwezo, kwa sababu tumeona kabisa kwamba wote tunafanya nini?
Tuko sawa, tuna ubongo sawa.
Tunatosha, tuna uwezo. Tena huyu mheshimiwa spika kama anakumbuka, tulikuwa na mkutano pale Tugimbe Mbeya. Alikuwa na mkutano fulani, nakumbuka mwaka 2020. Kulikuwa na mkutano pale na mimi nilimwambia, nikasema next time tunataka hata wewe you can be a president.
Uwe spika.
Nilimwambia hivyo, kumbe nilikuwa nasema kama namtabiria mwingine labda, lakini nilisema next time hata wewe unaweza ukawa waziri mkuu, hata wewe ukawa rais.
Unamtabiria.
Yaani tu wanaangalia sasa hivi uwezo. Na tumeona kwa sababu sasa hivi tumeshaanza kuondoa huu mfumo dume, tumeona kwamba hata mnapokuwa madarasani mnakwenda mko sawa sawa. Lakini kwa nini tulikuwa tunapata wanaume wengi katika sehemu za maamuzi?
Ndio.
Kwa sababu wanaume ndio walikuwa wengi kwenye sehemu zile za maamuzi.
Na uteuzi pia.
Kwa hiyo na maamuzi na uteuzi. Kwa hiyo lazima wachaguane tu, kwa sababu wanaona wako pale. Lakini sasa kwa sababu tumeanza kuondoa na wanawake wanakuja, kwa hiyo uteuzi sasa utakuwa ni jumuisho la wanaume na wanawake.
Na wanawake.
Kwa hiyo hapo hapo ndani watakuwa wanaangalia mwenye uwezo, lakini sio uwezo tu. Sasa hivi lazima tuangalie na uadilifu, integrity.
Exactly.
Yeah, integrity kwamba huyu anakwenda kufanya kwa ajili ya wananchi, na sio ubabaishaji, sio kuangalia matumbo kama wanavyosema Waswahili siku hizi kwamba yule anaangalia tumbo lake.
Ya wananchi. Hakuna ubabaishaji. Anaangalia tumbo lake. Utatuambia kama mhadhiri ambaye ni mbobezi, wanapotoka watoto wa kike kwenye A level, kwanza tukuanzia shule ya msingi wanakuwa enroll pamoja na watoto wa kiume, wanasogea kufika sekondari wanaanza kupungua wanawake, tukienda form 6 wanapungua zaidi, wakienda chuo kikuu wanapungua. Na wewe kama mhadhiri mzoefu wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, uingizwaji wa watoto wa kike kwenye vyuo vikuu ukoje, na hata kwenye upataji wa mikopo? Sababu nafahamu sheria ilipita, kuna kipindi fulani walikuwa wanataka watoto waliosoma science wapate 100% ya mkopo. Sasa wewe ulikuwa ndani kule, hebu tueleze picha kamili iliyopo.
Picha kamili ni kweli, wakati ule ilikuwa lazima wanaume walikuwa wengi, kwa sababu kwanza ukiangalia kwa masomo haya ya science, background inaonyesha sisi wenyewe kama wazazi au society tunaanza kutisha kuambia watoto science ni ngumu, science ni ngumu. Kwa hiyo wasichana wengi walijiingiza kwenye masomo ya lugha na ni wazuri kwa lugha, mwanamke ni mzuri kwa lugha, kwa hiyo walijiingiza huko. Kwa hiyo tukawa na wachache wa sayansi, na kwa sababu kulikuwa na ile opportunity ya kwamba uchukue sayansi upate mkopo, wanaume wengi walipata mkopo. Lakini leo hii tunashukuru serikali. Na unakumbuka Mheshimiwa Mwakagenda nilizungumza sana swala la mikopo.
Ndio.
Kwa hiyo nimeishukuru na nilitoa hilo wazo kwamba sasa hivi tupate wote flat rate. Safari hii wanafunzi wengi wengi wale waliostahili kupata mikopo wote wanapata mikopo, na ni asilimia inayofanana. Kwa hiyo ndio maana tulilalamika kidogo kwamba ni kidogo wamepata, lakini angalau wote wamepata, na sasa hivi hamna hizo kelele.
Angalau wamepata.
Na wakati mwingine nilikuwa naletewa majina kwenye simu, watoto wanalalamika au wazazi, Nikipeleka yale majina kwa huyu Badru wa mikopo, wanapata mikopo.
Lakini bado dokta.
Lakini kama kweli mpaka leo labda kwa semester ijayo kama kuna watoto kabisa wenye uhitaji wa kupata mikopo, nafikiri ni kwa kiasi cha kuwasiliana, kama pesa zipo lazima wanapata.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni sawa tu, regardless ya kwamba wewe ni mwanamume sio, hapana. Sasa hivi hiyo haipo, kwamba mikopo ni kwa wote.
Na kuna unyanyasaji wa kingono kwenye vyuo vikuu, baadhi ya wahadhiri ambao sio waadilifu, na wewe ukiwa kama mmojawapo wa wahadhiri wanamke unalizungumziaje? Je, uliwahi kusikia hayo malalamiko? Na kama uliyasikia uliyafanyia kazi gani?
Mimi nilikuwa huko, sio kuyasikia, yani sijui niseme huyasikii, lakini unayaona. Unayaona. Unajua swala la ngono huwezi kumuona mtu huyu na huyu, lakini watu wengi wakisema Mwakagenda, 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 kwa nini wakuonyeshe wewe?
Ukamkamata hapo hapo. Mm. Mm. Kuna ukweli.
Kwa hiyo ukweli upo, lakini niseme tu sio wahadhiri peke yao.
Mm.
Pale chuo kikuu kuna watumishi, hata wale waendeshaji.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo unajua kinachotokea ni nini? Kwa mfano kwa sasa hivi kinachotokea, hawa watoto wametoka sehemu mbalimbali.
Mm. Mm.
Mwingine ametoka familia ya kawaida, anapata chuo kikuu cha Dar es Salaam, anafika pale Dar es Salaam.
Mm. Mm. Ndio mara yake ya kwanza. Mm.
Pale Dar es Salaam anakutana na wanafunzi ambao wametoka mijini mijini, unanielewa?
Mm. Mm.
Huyu mwanafunzi angalia nywele zake anavyoziweka, angalia vaa yake, angalia kula yake, angalia hata mambo mengine ya kijamii anavyokwenda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu anaona kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Wakati mwingine analetwa chuo na gari, anakuja kuchukua, kwa nini mimi?
Mm.
Sasa wakati mwingine ni watoto tunasema wenye low esteem, yaani anakuwa easily influenced.
Okay. Mm. Na jamii inayomzunguka.
Kwa hiyo anasema na mimi nataka nywele kama za Mwakagenda, nataka na mimi nivae vizuri, napata wapi pesa? Kwa hiyo mashindano ya namna hiyo yasiyoleta tija. Kwa hiyo kuingia kwenye kuwa influenced easily, kutokuwa na maamuzi yake binafsi, kutokujitambua wapi ametoka, nini anataka.
Mm.
Kwa hiyo wasichana wanakuwa easily influenced na psychologically, Mwakagenda, wasichana psychologically sisi tunakuwa easily influenced kuliko wanaume. Wanaume ni wajanja sana, na wakianza kujiingiza hata kwenye haya mapenzi,
Ndio. Ndio. Mm.
mwanamume ni mjanja sana kwenye mapenzi, lakini wanawake akiingia kwenye mapenzi anaingia kichwa kichwa, anaingia kila kitu.
Mm. Mwili mzima. Mm.
Sasa hicho ndio kinachopelekea sasa kuingia kwenye hayo mahusiano.
Mahusiano ya.
Anaambiwa wewe lazima ufaulu, anaangalia mimi ni kisapu itakuwaje?
Mm.
Sasa unakuta mhadhiri mwingine anaanza
Mm. Kumsogeza. Mm.
Na niseme tu, umenikumbusha jambo moja ambalo nimeambiwa juzi juzi tu na nalifuatilia.
Mm.
Kuna lecturer mmoja, tena ni bahati mbaya sana, ni profesa.
Mm.
Yeye anachofanya anatunga mtihani ni mgumu sana, mgumu, na hilo eneo linahitaji pia mahesabu.
Kukomoa. Mm. Mm.
Kwa hiyo anautunga mgumu wale. Sasa wale likely wengine kushindwa ni kati yao ni wasichana.
Mm.
Kwa hiyo wale wasichana wataanza kwenda, profesa, jamani nisaidie, naomba makeup.
Mm. Mm.
Anamzungusha, anamzungusha, anamzungusha. Unataka basi unione saa fulani.
Mm.
Sasa vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo wengi wanaingia huko, na kwa msichana ngono ndio rahisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atataka ngono pale ili ampe mtihani.
Mm. Ni swala la dakika ngapi tu amemaliza mtihani wa mwaka amemaliza.
Tena wanawafanya ovyo ovyo hata ofisini.
Oh.
Kwa hiyo ndio hivyo, ofisini anampa appointment ya saa 2.
Mm. Mm. Muda mbaya.
Msichana anaenda.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ya ngono iko sana sana.
Mm.
Lakini Mwakagenda sasa hivi kitu kingine, achana na hao maprofesa ambao wakati mwingine nasema yani watu wazima, lakini sasa hivi tofauti na zamani.
Mm. Mm.
Wahadhiri wa vyuo vikuu zamani walikuwa wengi watu wazima.
Mm.
Sasa hivi ni kijana wadogo wametoka pale, tumewatrain kama ma-TA, sasa masters, vijana wadogo hawajaoa wako huko.
Mm. Amepata A zote. Mm. Mm. Mm.
Sasa hao nao ni rahisi kujiingiza.
Mm. Kwanza wanakuwa attracted, lakini pia hawana uzoefu na ile tabia mbaya wanaingia nayo.
Lakini Mheshimiwa Mwakagenda sio wahadhiri tu.
Mm.
Wewe unajua hapa UDOM, mimi niliambiwa sio kipindi hiki, kipindi kilichopita, hata watumishi wa serikali wanakwenda wanasema wanaenda kufanya, tena wenyewe wanaitwa wanaenda kufanya shopping pale UDOM.
Mm. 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 Wanaokuja Dodoma. Oh my God. Mm.
Na and I'm sorry to say sasa hivi hatuna huyo mtu, lakini kuna mbunge wanamjua pale, alikuwa anaenda pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kwa sababu hayupo ndio maana nalisema.
Mm. Mm.
Alikuwa anaenda pale, yeye ndi kazi yake ni hiyo, tena kwa kubadilisha.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo ya ngono vyuo vikuu ipo na ni mbaya.
Mm. Mm.
Sisi tunachofanya kama walezi ni kuambia watoto wa kike wajitambue, wajitambue.
Mm. Wajitambue. Mm.
Na ndio maana wakati mwingine tunawashika, wengine wanaweza kuwa rekodi, tunawashika wajitambue, kwa sababu mtu anakutumia kwa nini?
Mhm. Mm. Mm.
Anakutumia kwa nini?
Na umetoka ulikotoka, umefaulu vizuri, kwa nini ushindwe?
Kwa nini ushindwe hapo?
Mm.
Kwa hiyo ngono hiyo ipo, na kama nilivyosema ngono na wasichana ni wengi zaidi.
Sasa mm. Mm.
Lakini nikwambie kitu, kuna chuo fulani sitakitaja hapa na kihifadhi kidogo, lakini wao wakisikia wale viongozi watajua kwamba ni wao.
Mm. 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 Mm.
Kuna chuo kingine wala sio wasichana, mwanafunzi wa kiume alilazimishwa Na mfanyakazi wa kiume amfanye nini?
Mm. Mhm. Mm. Sodomization.
Hiyo tunaita nini? Kulawiti. Alimlazimisha kijana.
Kisa
anamlazimisha tu, anasema mimi nataka ukanifanyie hiki kitu. Mwanafunzi
akatoa ripoti.
Mwisho mwanafunzi anasema usiponifanyia hivyo ni mtumishi wa pale. Sasa sijui alikuwa mhasibu na sijui ni mtumishi wa namna, lakini ni mtumishi wa chuo kikuu, afisa wa chuo kikuu. Lakini baadaye nafikiri alijisikia vibaya, akaenda kuripoti. Alienda kuripoti kwa viongozi wa chuo na walimchukua hatua.
Kama mhadhiri, unafikiri tunafanyaje?
Hili kwa mfano naongea na wakuu wa vyuo. Kwanza ni wapongeze sana. Hata serikali inapomchagua au kumteua mtu awe mkuu wa chuo, vyuo hivi vikubwa vyote hivi public university, wanaangalia integrity, uaminifu, alivyokaa na maadili yake.
Ameitumikia.
Kwa hiyo wengi wao napata ushirikiano. Ukienda UD ukafanya mambo ya hovyo, Profesa Nangisi atakutimua.
Sawa.
Ukienda MUST, Vuma, Profesa Vuma, kama hivyo atakutimua Profesa Vuma. Ukija hapa UDOM kuna huyu Profesa B atakutimua. Ukienda Nelson, kwa hiyo unaangalia maprofesa hawa wanahangaika, hawapendi hicho kitu, lakini wanaoangusha ni hawa chini yao.
Sawa.
Tena kuna mahali wa chini yao wengine mimi nafahamu, lakini bado nakusanya data. Na wao wa chini yao wanahusika kabisa katika kuharibu wasichana. Yaani unakuta hao wakuu wa vyuo wanahangaika, lakini hao malecturer wanafanya ni siri.
wa chini yao
Lakini pia katika research yangu ya muda mfupi niliyoifanya, vyuo vikuu vingi hiyo wanaochukua haya masomo ya social naita social, kwa sababu hayatumii akili sana, wanafunzi wako busy sana, haya ndio yanajiingiza sana kwenye mambo ya ngono.
Kwa wanakuwa loose. Dr. Tea, taifa tunalotengeneza sasa ni taifa la kesho. Ukiharibu kizazi cha watoto wa A level tu chuo kikuu, umeharibu taifa. Wewe kama mwakilishi na kiongozi wa vyuo vikuu vya Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuweke mkakati gani wa makusudi wa kuweza kusaidia watoto wetu waweze kuvuka hapo?
Sisi tunaweza kuzungumza, tusichoke. Kuzungumza, kati ya 10 wawili watabadilika.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza natakiwa tuzungumze na watoto. Haya maadili sasa hivi yanabomoka, ngono inakuwa kitu cha kawaida, kwa sababu kuna kitu kilichoingia kwenye vyuo na shule zetu, kitu kinaitwa bangi.
Kawaida,
Sasa hiyo nayo vyuo vikuu bangi sana, sekondari bangi, mpaka shule za msingi. Nimefanya utafiti katika mikoa mitatu, Morogoro, Dar es Salaam na hapa Dodoma.
Ndio.
Nikikutajia shule zinazoongoza na vinara wa kufanya bangi na ngono za hovyo, utaogopa. Kwa hiyo serikali isimamie.
Isimamie.
Lakini katika vyuo au shule za sekondari kama mnavyosema, hawa watu wanajulikana. Mimi niombe tu serikali kupitia viongozi wao wa vyuo, yani wasimuonee haya mtu, tusibebane.
Ndio. Ndio.
Umetajwa, umeandikwa jina lako, wewe ndio unaongoza kuharibu wanafunzi, uondolewe pale.
Utolewe.
Uondolewe pale.
Kuna asasi zisizokuwa za asasi za kiraia. Nafahamu Legal and Human Rights wanafanya, Taula, TAMWA wameweka effort kwa pamoja kuanzisha madawati kwenye vyuo ya kuleta malalamiko, na haina muda mrefu, nafikiri hata miezi miwili mitatu bado. Kwa hiyo labda tunafikiri inaweza kasaidia kwamba na ikiwezekana kama kuna helpline ambazo unaweza ukapiga simu kwamba bwana, mimi kuna lecture nafanya hivi, labda inaweza zikasaidia watoto wetu
Kama wapo, mimi nafikiri tutajaribu kuona kama naweza kuunganika nao, tuone namna ya kusaidia. Na hii unayosema ya helpline hiyo inaweza kusaidia, kwa sababu wakati mwingine mtoto kumtaja mtu tu hivi with the naked eyes anaogopa, lakini tukifanya ile ya siri inawezekana kabisa. Lakini hata hivyo niseme, niombe vyombo vya usalama vipo, watajua tu kama tunaweza kumgundua mtu anayetaka kufanya kitu cha ajabu akafuatwa mpaka sijui Sumbawanga wapi. Hilo ni rahisi kwa vyuo, ni kwenda kufanya. Mbona mimi tu nimefanya utafiti nimepata tena utafiti huu nimefanya miezi miwili tu, Nimepata orodha ya shule mbovu zenye matabia haya machafu ya bangi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata serikali inaweza kuwajua, ukiwajua au hata kumhamisha.
Serikali ni zaidi. Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano alikuwa nani UD, akahamishwa akapelekwa hapa, akakaa siku mbili akatolewa.
Mm. Mm. Mm.
Kule kumzungusha tu atakuwa frustrated, ataacha hata kazi.
Fanya
Bora aache kazi.
kuliko kutuharibia watoto. Mheshimiwa Dokta, wewe ninafahamu ni mama, ni mke wa mtu na hivi. Unaweza ukatueleza kidogo historia yako kama sasa hapo maana watu wanakufahamu kama mbunge, kama lecturer. Sasa wewe ni mke wa mtu, unapenda kupika chakula gani? Unatumia muda gani kukaa na familia yako? Unapenda kuogelea? Una hobi gani? Tunatamani kujua na mtazamaji anataka kusikiliza.
Baada ya kuingia kweli, niseme kweli, baada ya kuingia huko kwenye siasa sasa, nilipoanza kuwa mkuu wa wilaya mara rasi, kazi zinakuwa nyingi. Nilikuwa mzembe kidogo katika kupika, niseme kweli, isipokuwa napenda kupika.
Aha. Mm.
Familia yangu inajua, wakati niko tu mwalimu nafundisha sekondari, chuoni, napenda sana kupika.
Mm. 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 Unapika nini?
Napenda sana kupika chakula.
Chakula gani best food?
Mimi mwenyewe napenda ugali.
Aha.
Mimi napenda ugali, lakini unajua watoto wanapenda sana wali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo napenda kupika pilau, ni mpishi mzuri wa keki, sambusa, yaani hivi vitu vya kula tu vya kawaida napenda kupika sana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Safi sana.
Lakini kwa sasa hivi niseme ukweli, kutokana na hizi kazi zinanibana kidogo.
Kazi.
Lakini siku labda mzee akiwepo, mara chache sana napika, lakini namshukuru Mungu kwamba ni mtu anayeelewa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine unatoa tu maelekezo, nitayarishie hiki na hiki na hiki, nikija labda na mimi nionekane tu nimeshika mkono.
Mm. Mm.
Lakini otherwise nikiwa na muda, niko free, siku tumetulia nyumbani, na enjoy kupika.
Mm. Mm.
Lakini pia napenda sana kusoma short stories.
Okay.
Naandika tu, lakini ingawa sijasema, lakini napenda kuandika andika stories, love stories na stories zinazohusu maisha kwa kawaida napenda, lakini zenye mlengo wa kisayansi.
Mhm. Mm. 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 Okay. Hebu tupe kidogo love stories yenye mlengo wa kisayansi kidogo.
Lakini hiyo ya mapenzi inahusiana na ni kisayansi zaidi.
Ndio, ndio.
Yaani alafu kisayansi, lakini kisayansi ambaye ni sayansi lakini yenye ukatili wa kijinsia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Inaunganika huko.
Mm.
Kwamba binti ameolewa, bahati mbaya alikuwa anachelewa sana kupata mtoto, ameteseka sana.
Mm. Mm.
Sasa baadaye Mungu akamsaidia, akaweza kufanikiwa kupata mtoto. Lakini kabla ya kupata mtoto alivyoolewa, akaanza kunyanyasika kule kwenye familia kwamba hajakeketwa.
Mm.
Unaona? Mwanamume yeye kwake haikuwa shida. Lakini sasa siri ikatoka kwamba huyu hajakeketwa.
Mm.
Lakini yule mwanamume alikuwa haoni shida kwa sababu yeye ana enjoy. Na msichana yule kumbe ana enjoy.
Mm. Mm.
Sasa baadaye walivyolazimisha wakamkeketa yule msichana.
Mm.
Sasa walivyomkeketa akawa anaendelea kuzaa watoto huku amekeketwa.
Mm.
Kumbe wakati wanamkeketa yule mtoto, yule msichana akapata maambukizi.
Oh.
Alipata maambukizi wakati ule wanamkeketa.
Mm.
Kwa hiyo akajifungua mtoto wake vizuri baadaye. Lakini ukiangalia sasa amepata kwanza amekeketwa.
Mm.
Sasa mwishoni anaendelea ndani ya nyumba ile, hafurahii tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu tayari ananyanyasika kijinsia.
Apata jinsia na kisaikolojia.
Ananyanyasika kijinsia sana sana.
Mm.
Kwa hiyo akaendelea, lakini akaendelea, bahati nzuri akapata tena mtoto wa pili.
Mm.
Lakini watoto wake bahati nzuri sana hawakuwa na maambukizi.
Mm. Sasa.
Hawakuwa na maambukizi.
Na yeye alitambua kama amepata maambukizi.
Na alitambua amepata maambukizi.
Mm.
Amepata maambukizi. Na bahati mbaya aliyemwambukiza sasa ni yule mume wake.
Mhm.
Lakini kwa sababu watoto walikuwa hawajapata maambukizi, yule mama aliendelea kukaa kwenye ile ndoa akiwatunza watoto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yule mama wakati wote alikuwa analalamika, anasema mimi hapa najiona ni chombo tu. Mbona watu wanasema kwamba swala la kujamiana ni zuri, ni tendo zuri, yani lina furaha yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu tendo la kujamiana linaleta furaha kama matendo mengine yoyote anayofanya binadamu, system zote za binadamu, iwe excretion, iwe growth, iwe respiration, ina mwanzo wake mpaka ufikie mwisho.
Mm. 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 Yeah. Na mwisho. Yeah.
Kwa hiyo huyu mama akawa anatumika kama chombo, ana maumivu makali. Na siku nyingine huyu mama alikuwa anajificha. Akiona leo kuna dalili
Kutokana na maumivu.
Kuna dalili kwamba huyu mwanamume atataka tendo hili la ndoa, yule msichana anajifanya mgonjwa. Siku nyingine anajifanya kuhama chumba kabisa, anaenda kulala chumba cha watoto. Anasingizia kwamba mtoto anafanya nini?
Anaumwa.
Anaumwa. Kwa hiyo anakimbia. Kwa hiyo haya maisha yaliendelea hivyo. Yaliendelea hivyo mpaka mwisho akasema walivyokuwa watoto, yule msichana akaamua kufanya nini? Kumuomba mume wake kwamba arudi nyumbani. Hafurahi, yani anaona ni shida. Na alithubutu hata kusema kwamba mume wangu akija kwangu namuona kama kisu. Anakuwa kama kisu. Lakini hilo linaonyesha kabisa kwamba ni ni unyanyasaji.
kitendo kibaya,
Lakini hapa anayenyanyasika zaidi ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Kwanza ameondolewa sehemu zake, amepewa ulemavu Bila kutaka.
bila kutaka.
Psychologically ameathirika.
Yuko tortured.
Lakini pia ameambukizwa mpaka na ukimwi. Sasa unaona madudu yote haya anayabeba yule mama. Mwisho wa siku yule mama anataka kuondoka. Yule mwanamume yeye kwa sababu hajali na alikuwa anamfurahia, hajali weza umekeketwa au kukeketwa. Mwanamume yeye atapata ejaculation. Kwa sababu yeye anachotaka ni friction, back and fro movement. Kwa hiyo yeye hajali. Na ndio maana ukiwauliza hata leo wanasema sisi hatuoni tatizo mwanamke, lakini anayepata shida ni Mwisho wa siku mwanamke akaamua kuondoka.
mwanamke.
Na alivyoondoka kwa sababu ana matatizo kichwani, anaumwa, nobody to care. Yule mwanamke mwishoni alifariki na watoto wakabaki. Lakini watoto walikuja kupata story
ya mama yao.
Ya mama yao. Na walivyopata story ya mama yao, watoto walijenga chuki kwa nani?
Kwa baba. Tayari familia imegawanyika.
Tayari familia imegawanyika. So that is the story kwamba tunapoangalia swala la ukatili wa kijinsia, tunaona kwamba hata unavyoweza kwa mapenzi huku ni ukatili wa kijinsia. Sasa ninachotaka kusema hapa, naingia sasa story ya hiyo story, hiyo short story imeisha, lakini nitaka kusema hata ukeketaji ni ukatili wa kijinsia.
Uliopitiliza.
Nilizungumza ndani ya bunge, lakini watu ukizungumza haya mambo yanayohusiana na sex, watu wanafikiri unaongea tu kitu cha ajabu.
Na nafahamu wewe umesomea hayo mambo.
Wakati
Na ni mwalimu mzuri kwenye maeneo hayo nafahamu, na wakati mwingine bungeni kama unavyosema huwa unakuwa kama unawachekesha. Na wakati mwingine wanasema huyu mama anaongea aogopi, lakini ni reality, ni kitu ambacho umekifanyia research na umekisomea. Na kwa mila za Kiafrika watu walikuwa hawataki kusikia, kuna vitu hawataki kuvisikia, Wanavifanya.
lakini wanavifanya.
Kwa hiyo bado tunao nafasi Dr. Thea Nshala kukupatia nafasi kwenye kipindi chetu cha Ongea na Sophia Mwakagenda specific uje kuongelea tendo la ndoa na familia, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji jamii yetu iweze kufahamu. Baada ya kusema haya, tunakukaribisha sana ndugu mtazamaji. Tulikuwa na Dr. Thea Nshala ambaye ni mbobezi wa mambo ya mahusiano, ni mbobezi kwenye mambo ya gender issues kwa watoto wa kike na mambo kama haya. Alitutembelea leo katika studio yetu akitueleza yeye kama mwakilishi wa vyuo vikuu vya Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaomba siku nyingine, kwa niaba yenu nimekwisha kumuomba, atakuja tena kutuelezea kwa kina zaidi madhara anayopata mwanamke anapofanyiwa tendo la ndoa bila kukubali, madhara anayopata mwanamke anapokuwa tortured kisaikolojia na kupelekea wengine wamefariki, wengine wameamua kujinyonga, wengine wameamua kukimbia kwenye ndoa zao. Baada ya kusema haya, karibu tena katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda, saa na muda kama huu.